Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? I love you so much. Thank you for your support. Mungu awabariki sana, nawapenda jamani. Poleni kwa yote yanayoendelea katika nchi yetu. We need to pray, we need to pray so that mambo yakae sawa. Yamestabilize maisha yetu kabisa kabisa. Yanayoendelea yamestabilize kabisa, yame stabilize maisha yetu. Maisha yetu hayajakaa sawa kabisa. Tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu na mambo mengine yaendelee. Sikiliza. Umeona hapa nimeweka nini mbele yangu? Nilikuwa namenya hapa vitunguu, umeona eh? Nilikuwa namenya vitunguu. Hivi vitunguu nimechukua vile viduara vile. Si unaona hivi vidogo vidogo hivi? Unaona hivi? Ambavyo havijamenywa hivi hivi. Kile kibunda kile kimoja kile kabla hujamenya kile kinachojikusanya hivi kimoja kama kitunguu kile. Bidada, hebu nipe kitunguu maji hapo. Kwa hiyo unafanya fasta. Kwa hiyo unachukua vile vibunda vile viwili. Mimi nimechukua vile viduara vile viwili. Hapa vyenzie ndio hivi nimemenya na vingine ndio hivi hapa tunaendelea kumenya. Alafu hapa nina tangawizi. Umeona tangawizi? Umeona tangawizi? Kuna tangawizi. Nimechukua tangawizi vibando viwili hata vitatu ukiweza unaweza ukaweka. Mradi tu iwakolee vizuri. Lakini hapa nina limau. Limau hizi nimetoa shambani mwangu jamani. Hey, hizi limau nimetoa shambani mwangu, shambani kwangu hapa hapa nyumbani kwangu. At my backyard. Sawa eh? This is my handwork. Tunaelewana? Hii ni kazi ya mikono yangu, limau hizi za kwangu. So ukitaka mbegu wewe ukuja uchukue. Lakini hapa nina kitunguu maji. Unaona hapa nina full of vitamins. Hapa nina full of vitamins. Kuku wako kama wanakoroma, kuku wako kama wanakohoa, na ukiangalia huku na huku unaona huwezi kuona hela ambayo itakusaidia kwenda kununua dawa, hasa katika kipindi kama hiki cha mapito. Chukua limau, chukua kitunguu saumu, kitunguu maji na tangawizi. Ikiwezekana chukua na pilipili kichaa kama unayo karibu, lakini kama haipo hivi vinatosha sana. Hata hiki kitunguu saumu kisipokuwepo bado hivi vinatosha sana. Sorry. Kitunguu maji hiki, hata kitunguu maji kisipokuwepo bado hivi vilivyopo vinatosha sana. Kitunguu maji hiki hata ukikatakata vipunje punje afu kawekea kuku anakula. Kwa hiyo hata ukimenya yale maganda, wewe maganda yale umemenya menya kama nilivyomenya kitunguu saumu, ndo maganda ya kitunguu maji. Ukimenya menya wewe chukua wawekee kuku wako wanakula. Na wanapokula inaenda kuwasaidia kitu fulani katika mwili wao. Nishafanya hii video ya kuhusiana na vitunguu swaumu, pilipili manga, pilipili kichaa, majani ya mbaazi, limau, vitunguu maji. Nishafanya sana. Hapa narudia tu kwa sababu mimi nataka nitumie sasa. Wiki yote nitatumia sasa. Sasa ninachofanya hapa nimechukua tangawizi hizi, umeziona hizi? Ehe. Alafu nimechukua limau hizi. Hapa limau hizi nitatumia limau tatu. Nitakata limau, nitakamulia kwenye maji ya ndoo ya lita 20, nitavitwanga hivi vitunguu swaumu vyangu vizuri kabisa viwe laini kabisa, nitavitia kwenye hiyo ndoo ya lita 20 bila kuchuja. Hizi limau nikisha kamua lile ganda la limau lile nao nalitumbukiza kwenye ndoo ya lita 20 ili kwamba kila kitu cha limau ndani ya limau kiingie kwenye yale maji, isaidie kubadilisha ladha ya yale maji ili yale maji yaweze kupata limau ya kutosha na kuweza kuingia kwa kuku. So kuku wangu nimeona wawili watatu wanakoroma, nimewatenga tayari. Sasa wale ambao wamebaki bandani, wale wengi ndio nawaandalia huu mchanganyiko, lakini pamoja na wale nilowatenga nao nitawanywesha kwa kupitia kijiko kama hawatakunywa. Hapa kuna rich of vitamins. Hapa pana vitamins. Hapa wanapata vitamins, wanapata madini, wanapata vitu vingi, madini ya chlorophyll wanapata hapa, lakini wanakwenda kupata tiba ya mafua, tiba nzuri sana ya mafua. Kwa hiyo wewe ukiona huna pesa au huna nafasi ya kwenda kununua dawa, au ukiona tu kwamba sasa wanatakiwa kupata dawa ya mafua na hivi vitu unavyo nyumbani kwako, just do that. Unavitwanga hivi vitunguu maji na vitunguu saumu pamoja viwe laini kabisa, au una blend, alafu unatia kwenye maji ya lita 20. Unachukua na hizi limau zako hapa tatu kwa maji ya lita 20, limau tatu hizi hapa Kwa maji ya lita 20. Ukishakamua vizuri yale maganda ya limau unayatumbukiza kwenye maji, unayasuuza vizuri, unayasugua vizuri kwenye maji ili limau yote itoke kwenye lile ganda. Ganda libaki ganda tupu, hata mtu akililamba hivi hawezi kupata test ya limau kwa sababu yote imeenda kwenye maji. Yaani ndo matumizi mazuri ya material. Usitumie kitu ukalipua unatupa na limau, hapana. Kamulia humo mbegu nini, kila kitu kamulia humo. Unanisikia vizuri? Chukua tangawizi yako. Hii tangawizi utaweza kuimenyamenya, ukitaka, usipomenya sawa, tumradi tu uvioshe vyote viwe safi. Unavimenya vizuri, unavikatakata vyote, unavibrendi pamoja. Kama huwezi kubrendi, basi unakuna hivi kwenye kile kimashine cha plastiki cha mkononi, kile manyo, unakuna hivi vizuri, alafu unaweka kuchanganya kwenye maji yako. Ukifanya hivi kwa muda wa siku 3, siku 4, nataka nikuhakikishie my dear, nataka nikuhakikishie hautasikia huko kukoroma tena. Kuku wako watakuwa wana afya, kuku wako watakuwa vizuri, na baadaye utakuja kunishukuru. So just do that kama ambavyo nimekuelekeza, ili kwamba uhakikishe kuku wako wanakuwa salama. Nimekuambia kuna vitu vingi ambavyo kuku wako anaweza kupata. Anaenda kupata fibers, nyuzi nyuzi zile ambazo zinaweza kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Anaenda kupata vitamini, anaenda kupata madini, anaenda kupata uponyaji. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kufanyika vizuri kwa kuku wako, na kuku wako utaona anaendelea vizuri kabisa. Amini usiamini, fanya hivi alafu utakuja kuniambia. Nimesema hapa pana tangawizi, pana kitunguu swaumu, pana limau, lakini pana kitunguu maji. Sawa. Kitunguu maji hapa tutatumia viwili wala sio vitatu. Tutatumia viwili tu, vinatosha sana. Viwili tu. Hata ukiweka maji ya lita 10 unaweza kutumia kitunguu maji kimoja, limau hizo tatu, kwa sababu wanachotakiwa wapate tu yale maji ya dawa, sio maji ya kukata kiu. Maji ya dawa, sio maji ya kushinda nayo kutwa nzima. Kwa hiyo unaweza ukachanganyia hivi vitu vyote kwenye maji ya lita 10, alafu ukawasambazia maji yale kidogo kidogo au kwenye vyombo vichache, wote watakunywa. Watakunywa kwa muda mchache na watakuwa wameyamaliza, lakini cha msingi dawa wanakuwa wamepata. Kwa hiyo sio lazima uchanganyie kwenye lita 20. Unaweza ukachanganyia kwenye lita 10 ili ile dawa iwakolee zaidi. Tunaelewana? Maana unaweza kuweka kwenye lita 20 alafu ikawa kama umeizimua sana, alafu usione matokeo. Nimezungumza mara nyingi kuhusiana na underdose. Kwa hiyo unaweza kukuta umewapa dozi ile haijawakolea. So changanyia kwenye lita 20 tu, hata ukiwekea vyombo vitatu tu vya maji kwenye banda, wacha wanywe hivyo vyombo vitatu, watamaliza, alafu utawawekea maji yale mengine ya DCP. Cha msingi tunataka hiyo dawa wainywe vizuri, hiyo dawa na iwakolee vizuri. Hata mimi sasa nitatumia maji ya lita 10 tu niwawekea. Hata unajua lita 10 unaweza kujaza vyombo vitatu. Ya, unaweza kujaza vyombo vitatu, vinatosha sana. Nitatumia maji ya lita nani, ndoo ya lita 10, nitajaza maji ya lita 10 ili niweke malimao haya matatu, kitunguu maji hiki kimoja au viwili, alafu na vitunguu saumu na tangawizi yangu kama ambavyo unaviona vizuri kabisa. Utashangaa mambo yatakuwa mazuri kwa hao kuku wako mwenyewe, utakuja kuniuliza. Sawa? I love you so much. Nawapenda sana. Tuendelee kuliombea taifa letu na tuendelee kufarijiana, tuendelee kupeana, kutiana moyo, kwa sababu hii nchi ni yetu na hatuna kwa kukimbilia, hatuna nchi nyingine. So we need to pray, tuombeane sisi kwa sisi na tupendane jamani. One love Tanzania, one love. Ciao.